Hoja ya ulinzi. Hoja hii ya ulinzi si ya vikosi vya ulinzi, si ya vyombo vya kiusalama. Hoja hii ya ulinzi ni ya kwetu sote. Ni lazima tukaitafakari kwa maana ya kinchi, tukaitafakari kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Umeisaidiaje nchi hii katika hoja ya ulinzi? Anaposema ulinzi, tunaangalia ulinzi kwa maana ya mipaka yetu, lakini tunaangalia ulinzi kwa maana ya rasilimali tulizoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kama tutaacha kulinda rasilimali tulizoumbiwa na Mwenyezi Mungu, yawezekana vizazi vinavyokuja vikafika hapa duniani vikakuta tulishamaliza kila kitu na maisha yalishakuwa magumu. Kwa hiyo sisi tulioko lazima tuendelee kutunza rasilimali tulizoumbiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, kwa sababu kila mmoja aliyoko ndani hajui ni lini mwisho wa dunia. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukaendeleze ulinzi wa rasilimali zetu, lakini tuendeleeni kutoa taarifa za kiuhalifu. Kama nilivyosema, si vyombo vya ulinzi vinavyofanya shughuli ya ulinzi, na pamoja na sisi. Sisi kazi yetu mwananchi mmoja mmoja ni kutoa taarifa za kiuhalifu. Tukifanya hivyo, Tanzania itaendelea kuwa nchi ya amani na Tanzania itaendelea kuwa nchi iliyojaa upendo. Lakini ndugu zangu, wakati tunatafakari, tutafakari pia hoja ya malezi. Bila kutafakari hoja hii, leo hii watu wa umri wangu tukisimama kuongea tunasema vijana wamechanganyikiwa. Vijana nao wakisimama wanasema wazee wamepitwa na wakati. Lakini leo hii unaposimama mzee unasema vijana wa siku hizi wamechanganyikiwa, unatakiwa ujiulize ni kwa nini? Kwa sababu wenye wajibu au tuliokuwa na wajibu wa kuwalea vijana hawa ni sisi. Yawezekana kuna sehemu tumekosea. Kwa hiyo wakati tunafanya tathmini, kama nilivyosema, ni lazima pia tuweke mikakati ile ambayo itatufanya sasa kama ni nchi iendelee kusonga mbele na ikiwezekana iondoke kwa gia kubwa. Kwa hiyo iko hoja ya malezi. Wana vijana wao wamekamatwa na polisi. Kawauliza wamekamatwa saa ngapi? Wakasema wamekamatwa majira ya saa 6 usiku. Wamekamatiwa wapi? Wamekamatiwa Tunduma. Sasa wana umri gani? Mmoja na miaka 17, mwingine na miaka 19. Nikawauliza, sasa kwa hali ya kawaida leo hii mnasema sio wahalifu, lakini kwa hali ya kawaida mtoto wa miaka 17 anakamatwa usiku wa majira ya saa 6. Kweli huyo sio mhalifu? Hata kama hujashuhudia uhalifu wake, lakini lazima uweke question mark. Lakini nikamwambia leo hii tunaondoka kidedea na wao wanatuona, wazazi wetu wanatupenda sana, lakini yawezekana unamchimbia kaburi mwisho wa siku, kwa sababu yawezekana kuna vitendo unavifanya wewe hujaviona. Mwisho wa siku jamii itachoka. Ikichoka, yawezekana wakachukua sheria mkononi. Kwa hiyo mara nyingine hata pale tunapotekeleza swala la kisheria, naongea swala la malezi, tuangalie ni wapi ambako pamekosewa, kwa sababu tusipoangalia yawezekana leo hii tukashughulikia hoja ya uhalifu na ikawa ngumu kuimaliza, ni kwa sababu yawezekana kuna sehemu tunakosea.